Na mtazamaji wa BBS, leo ni siku nyingine tena na tumepata bahati nzuri tu ya kukutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nyumbani Tanzania wa muda mrefu sana, Madam Rose Muhando. Habari yako?
Salama, habari ya leo?
Nzuri kabisa, mzima?
Mzima.
Nimefurahi kukutana nawe by the way, umependeza lakini.
Amina, asante, namshukuru Mungu.
Wow. Muonekano wako wa leo nani amehusika, labda designer au ni wewe mwenyewe maamuzi yako?
Ni mimi mwenyewe maamuzi yangu. Yeah.
Sawa, umependeza lakini.
Asante.
Sawa. Hivi unaamini katika ile kauli kwamba Mungu aamini katika mavazi? Kwa sababu kuna ile scenario ambayo makanisani watu wanaogopa kutokana labda nisiende nimevaa jeans na vitu kama hivyo. Wewe hiyo unaamini?
Kwa jinsi sijawahi kuamini kwamba ni dhambi. Si mnasema jinsi vijana. Wameenda jinsi limekatika hapa, hapa, huku, nini?
Wanaita crazy jeans.
Tuongee ukweli, crazy jinsi maanake yani jinsi ya kichaa. Kwa nini ni kichaa? Kwa hiyo lazima ifike mahali unaangalia wapi unavaa nini. Unajua watu hawaelewagi. Kuna dhambi na kuna heshima. Kuna mavazi ya heshima na kuna mavazi yasiyo na heshima. Kwa hiyo vazi linapokosa heshima manake limekosa heshima.
Mwaka 2025 kwako unaweza ukausimuliaje? Ulikuwa ni mwaka wa aina gani? Tuko 2026 mwanzoni kabisa mwezi wa kwanza, lakini natamani tupate kidogo mwaka 2025 kwako.
Mimi kisema ukweli mwaka 2025 ni mwaka ulikuwa mzuri sana kwangu. Kutokana na hesabu za kimbingu, mimi ulikuwa mwaka mzuri kwangu. Ulikuwa mwaka wa changamoto nyingi sana. Lakini katika changamoto nyingi sana nimeweza kufanya mambo mengi sana na yakafanikiwa katika hiyo changamoto. Nilizibeba changamoto kama fursa kwangu na kutembea katika hizo changamoto. Kila jambo unaloona linakuja mbele yako, kuna jambo linakufundisha. Utumie huo muda wako wa changamoto ili kuweza kufanya jambo kubwa zuri. Kwa hiyo wakati wowote wa changamoto, mimi hutumia huo muda kutafuta mambo makubwa yaliyojificha ndani. Kila changamoto imebeba hatima na fursa. Kwa hiyo mimi changamoto ikija imebeba fursa gani, na itafuta ile fursa, iwe kimwili au kiroho. Kwa hiyo mwaka 2025 kwangu nibeba vitu vingi, nijifunza vitu vingi na nikafanya vitu vingi vikubwa.
Sawa. Najua katika mziki wa Injili ni msanii ambaye uko muda mrefu sana. Miaka ya nyuma kidogo nakumbuka moja ya msambazaji wa nyimbo za Injili ambaye anajulikana kama Msama, uliingia naye kwenye migogoro kuhusu mambo ya usambazaji, lakini tumekuja kuona tena hivi recently juzi juzi kupitia Instagram yako umeposti tena ukiwalalamikia Sony. Natamani kujua kuna changamoto gani ambazo Rose huwa ambazo anazipitia hasa kuingia nao hawa watu ambao wanasambaza muziki ambapo wanakutana nao hii migogoro kila baada ya muda hasa kwenye muziki wake. Kwa mfano tuko nao Sony sasa hivi. Vipi kwanza umemalizana nao?
Hapana, sijamalizana nao kwa sababu tumejaribu kuwatafuta tukutane tuongee, lakini hawatoi ushirikiano. Kwa hiyo basi tutaangalia hatua nyingine kuchukua zinazoendelea ili niweze kupata haki yangu. Yeah.
Changamoto ni ipi hasa mama ambao unakuwa unapitia ambayo inakuwa inakuweka hasa kwenye matatizo kama haya?
Changamoto za kisheria ndo ambazo tunapitia kwa sababu wakati mwingine mtu mnakubaliana vizuri mwanzoni, haya, lakini ukishakubaliana baadaye mwenzako anageuka. Anageuka, anakugeuka nje na yale mapatano. Sasa unaona sisi wengine ni watumishi wa Mungu. Kuna mahali unavumilia tu unanyamaza. Sasa ikifika wakati hapana. Mimi ni mtumishi wa Mungu lakini haki yangu haiondolewi na neno la utumishi. Ile ni haki yangu. Kama mimi naweza kulipa kodi serikalini kwa ajili ya muziki wangu, basi haki yangu ipatikane, sinalipa kodi.
Labda mtu anajiuliza Rose Muhando hapa amedhulumiwa labda shilingi ngapi, kiasi cha shilingi ngapi mpaka kufikia kukasirika hivi?
Sio pesa kidogo. Siwezi kuzitaja, lakini ni nyingi of course. Miaka 10 na mtu anauza kazi zako. Unafikiri ni pesa ndogo? Ni pesa nyingi, lakini tulitaka kumaliza jambo katika ustaarabu, tukutane, lakini kama mtu aonyeshi ustaarabu wa kuja kukutana, anataka nini zaidi ya hapo? Biblia inasema mtu akilazimisha kwenda maili moja anaenda naye maili mbili.
Ni nyimbo gani ambayo imeachiwa imeenda vizuri lakini huenda haujapata mapato yake, hujaitumia hata shilingi moja?
Nyingi tu, hazina hata idadi.
Mfano
Nyingi, yani sio nikwambie nini, nyingi. Sio nikwambie kuna wololo, kuna nini, nyingi, nyingi sijapata. Yeah.
hii inakuwa inakupa picha gani wewe kama mtumishi wa Mungu, hasa unavyomtumikia Mungu sometime kwa moyo zaidi kuliko kufikiria pesa? Hii inakuwa inakurudisha nyuma na vitu kama
Nahitaji pesa sana ndo niweze kwenda mbali kumtumikia Mungu. Nahitaji pesa ili niweze kusafiri, maana siwezi kwenda kutembea kwa miguu kwenda kwenye huduma, naenda Mwanza, inabidi nipande gari na gari nalipwa. Hakuna gari la Yesu, magari ya watu na watu, hiyo kwao ni biashara na lazima ulipe ndio uende. Ya, ndio maana Yesu akasema ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Unataka upanda gari la Kaisari lipa. Sasa ukinidhulumu pesa mimi naendaje kuhubiri? Naendaje kuhubiri? Na ndio maana hata Yesu mwenyewe pamoja na injili yote lakini alilipa kodi. Kwa sababu alijua kabisa kuna mahali nitazuiliwa kuhubiri.
Lazima nilipe kodi ili huduma yangu isizuiliwe. Kwa hiyo lazima niende, nilikuwa nimepata pesa niende kahubiri. Kwa kweli inatukatisha tamaa na inatuumiza moyo, lakini ninaamini kwamba haki yangu kwa Mungu nitaipata.
Mama, nikupe hongera. Tumesikia bwana umeingia kwenye ndoa lakini ni asiri na mchungaji.
Hapana. Hapana. Hilo hata hamna. Hawe.
Majibu hayajajibiwa.
Sikiliza, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Chochote changu nakiweka wazi kama kilikuwa, lakini kikiwa hakuna, hakuna.
Tunakumbuka tuna maombi ya kumpata mzungu ambaye ndo aje kuwe mume wako.
Si ndio hayo sasa ndio tunayangoja.
Bado mzungu hajapatikana.
Bado.
Mama, kuna neno ambalo ulimwambia mwanao wa kiume kwamba asiache elimu, asiichezee, asije kuwa single father. Ulikuwa unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, elimu inamtoa mtu ujinga. Usoma kitabu cha Methali anasema, elimu, mshike sana elimu usimwache aende zake, maana mshike maana ndio uzima wako. Uzima wa mtu hatuzungumzii uhai wa kupumua, lakini hata akili inapaswa kuwa na uzima, afya inapaswa kuwa na uzima. Akili ikiharibika hakuna kitu mtu atafanya. Kwa hiyo nilimsisitiza asome na nataka asome.
Sasa kwa nini asije kuwa single father hapo?
Kuna shida, mimi mama yake ni single mother, kwa hiyo niliyopitia nayajua, kwa hiyo sitamani na sitaki na nalaani kwa nguvu zote. Sio yeye, hata kijana mwingine sipendi. Kama unataka kuoa, oa watu wajue umeoa, lakini usijaribu kuzaazaa ovyo kabisa. Mtoto hawi dhambi, lakini kile ulichokifanya kinabaki kinadumu kama maumivu kwenye maisha yako, kama kovu. Kama mimi leo kuna unabaki kama kovu. Kwa hiyo anaona hapana, mimi sitaki. Naongea kama mama, naongea kama mtumishi wa Mungu kwamba nisingeshauri vijana mzae ovyo. Yeah.
Mama, nikushukuru sana kwa muda.
Asante sana.
Haya, nikushukuru sana.